Sisi wa Tanzania lazima tujivunie rais tuliye naye. Ni rais anayetoa maamuzi hata yakiwa hatarishi namna gani. Akiamua kwamba tunaenda kujenga Stiegler's Gorge, tutakwenda. Akiamua kwamba tunaenda kujenga Standard Gauge, tunakwenda. Akiamua watoto wanasoma bure la kwanza mpaka 12, inafanyika. Watanzania tunapaswa kufurahia kabisa kwamba tuna rais wa namna hiyo, na katika miaka mitatu hii imedhihirisha kwamba maamuzi yake yameisaidia taifa sana, na tunamwombea Mheshimiwa Rais aendelee kufanya maamuzi. Mengine ni magumu, mengine sio ambayo yatakayopendwa na watu ambao wamezoea kutupa misaada, kwa sababu sio kila wakati misaada ndio inakujenga. Mara nyingine misaada inakupumbaza, lakini ukiamua utafanya mambo kwa uwezo wa kwako. Mimi naona hii ndio Tanzania inahitajiwa kujengwa na Rais Magufuli anaijenga.
Wewe unahesabiwa mmoja wa walezi wa siasa za Tanzania. Siasa zenyewe kwanza unazionaje za sasa hivi, na kama una lolote la kuambia wanasiasa ambao bila shaka lengo lao ni moja tu la kujenga nchi?
Mimi naona kama ulivyosema kwa kwamba siasa za ugomvi hazitufai. Wazungu wanasema confrontational politics haisaidii nchi. Tunachopaswa kujenga ni utamaduni wa namna ya kuweza kukaa pamoja na kufikiria ni vitu gani ambavyo ni vya Kitanzania vitaweza kutusukuma mbele. Hiyo ndiyo siasa inayowafaa Watanzania. Lakini siasa ya maandamano, siasa ya kutukanana, siasa sijui ya kusemana, hiyo kwa Watanzania wengi mimi ninavyofikiri, na zaidi kwa miaka hii mitatu ambayo Mheshimiwa Rais ameonyesha, Watanzania wengi wanaona siasa za namna hazifai.
Aha. Labda mwisho, ungependa kuambia nini Watanzania sasa baada ya miaka hii mitatu, tumebakiza miaka mingine miwili kumaliza ngo hii ya kwanza ya Mheshimiwa Rais Magufuli?
Mimi ningependa kuwaomba Watanzania wote tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais tuliye naye, na wale ambao wanaopewa nafasi ya kuweza kumsaidia wafanye kazi kwa kumwiga yeye. Ni mtu ambaye anatoa maamuzi, na kama alivyosema jana, ni afadhali kufanya maamuzi mabaya yakasahihishwa baadaye kuliko kutofanya maamuzi kabisa. Nchi hii inataka watu ambao wako tayari kutoa maamuzi.
Nilikuja kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo amefanya, hususan ya kunasua ndugu zetu wananchi wa mikoa ya kusini ambao hivi sasa walikuwa wameelemewa na sintofahamu ya kuhusu zao la korosho. Kwa hiyo nilikuja kumpongeza na kumhakikishia ya kwamba maamuzi aliyotekeleza ni ya maslahi kwa jamii na kwa maslahi ya kukuza uchumi wa kaya, uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo nilikuja kumpongeza. Vile vile nilikuja kubadilishana naye mawazo kuhusu hali ya masuala ya kisiasa katika nchi yetu na kumhakikishia ya kwamba huwezi ukazuia, hakuna binadamu anayeweza kumzuia kwenye bwawa la maji chura asinini asikorome. Kwa hiyo huwezi ukazuia, binadamu huwezi kuzuia kusema yatakayo, lakini hata manabii na mitume walijaribiwa. Lakini napenda kumhakikishia Mheshimiwa Rais ya kwamba wapenda ukweli wako pamoja na yeye. Kwa hiyo tulikuja kuzungumza hali ya kisiasa, na mimi nikiwa mwenyekiti wa vyama vya siasa tulikuwa tunazungumzia mwendelezo wetu, uendeshaji wa shughuli zetu za kisiasa, kwa sababu mapinduzi aliyotekeleza Mheshimiwa Rais ya kudhibiti mbomoko wa maadili ndani ya serikali. Amerisi serikali ilikuwa na mbomoko wa maadili, na mbomoko wa maadili huo ulikuwa umeambukizwa kwenye tasnia mbalimbali, taasisi mbalimbali, hata tasnia ya siasa ilikuwa imeambukizwa. Kwa hiyo mageuzi yanayotekelezwa ndani ya serikali pia yanahitajika kufanyika ndani ya mfumo wa vyama vingi, ili demokrasia iwe kioo na siasa iwe ni kwa manufaa ya ustawi na maendeleo ya jamii, ustawi na maendeleo ya uchumi. Tuondokane na siasa za kunyoshiana vidole, tuondokane na siasa za kauli potofu za mmomonyoko wa maadili.